Koromonda lere mizi liki tira manda lora disha. Biblia inasema nyota. Tumeona nyota yake, tumeona nyota yake. Wachawi wanaona nyota, waganga wameshaona nyota. Wakishaona nyota yako, wanachukua nyota yako. Wewe unabaki ni mtoto tu, wewe unabaki ni msichana tu, wewe unabaki ni kijana tu, wewe unabaki ni mzee tu. Kumbe nyota ambayo ndio imebeba mafanikio yako, ndani ya nyota hauna nyumba. Unajua kwa nini hauna nyumba? Hauna nyota. Unajua kwa nini hauna gari? Hauna nyota. Unajua kwa nini hauna hiki? Hauna nyota. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Unajua kwa nini hauna gari? Unajua kwa nini hauna nyumba? Unajua kwa nini hauna nyumba? Unajua kwa nini hauna ndoa? Unajua kwa nini hauna ndoa? Unajua kwa nini hauna ndoa? Hauna nyota. Kwa sababu kinacholeta kila kitu unachotaka mwilini ni nyota yako ambayo iko moyoni. Ni nyota ya moyoni ndio inaleta kila kitu. Nyota ya moyoni ndio inaleta kila kitu. Unajua kwa nini hauna ndoa? Unajua kwa nini hauna mume? Unajua kwa nini hauna nyumba? Unajua kwa nini hauna gari? Unajua kwa nini hauna mafanikio? Unajua kwa nini hauna hela? Unajua kwa nini hauna vitu vizuri? Unajua kwa nini hauna ujasiri wowote? Maana yake hauna nyota. Maana yake hauna nyota ya moyoni. Kwa sababu mama wa mafanikio ya mwilini, baba wa mafanikio ya mwilini ni nyota ya moyoni, ni nyota ya rohoni. Sasa wewe ulishachukuliwa nyota yako ya moyoni, ulishachukuliwa nyota yako ya rohoni, maana yake vitu vyako vya mwilini vyote haviko, kwa sababu ndani ya nyota ya moyoni, ndani ya nyota ya rohoni ndio kuna vitu mbalimbali ambavyo vitaonekana kimwili, vingetakiwa kuonekana kimwili, havionekani kimwili kwa sababu vitu vyako vyote viliondolewa katika roho yako. Ndio maana Yesu anasema, ndio maana pale Yesu anaonekana na wale mamajusi anasema tumeona nyota yake, yuko wapi huyo Yesu? Kwa hiyo wanachofanya, wanaanza kukuona, wanaanza kuona nyota yako kabla kukuona wewe, wanaanza kuona nyota yako kabla ya kukuona wewe. Ulimwengu wa roho una macho ya kuona vitu vya rohoni kwanza kabla ya mwilini. Kwa hiyo wanasema yuko wapi huyu aliyezaliwa mwenye nyota ya kifalme? Maana nyota yake inatisha, ni ya kifalme, tuende tukamsujudie. Maana tumeona nini? Nyota yake inang'aa, inatisha. Nyota yake inang'aa. Kwa hiyo wanaanza kuona nyota kabla hawajakuona wewe. Wanaanza kuona nyota ya magari, nyota ya mafanikio, nyota ya umalkia, ufalme, nyota ya utumishi. Wanaanza kuona nyota mbalimbali kabla nyota ya kumiliki na kutawala, kabla hawaja kuona wewe. Pande nyota ya moyo wangu ipande, ijitokeze, ijitokeze, izuke, ili nipate mtaji wa kuendesha biashara zangu, wa kuendesha kazi zangu, nipande cheo, nyota yangu ipande, ili kupandisha cheo. Nyota ya mtu ikipanda, cheo inapanda. Nyota ya mtu ikipanda, biashara inapanda. Nyota ya mtu ikipanda, huduma inapanda. Nyota ikipanda, mambo yanapanda. Oh, nyota ipande, nyota nipandishe, nyota nipandishe, nyota niinue, nyota niinue, nyota niinue, nyota niinue. Yes. Yes, yes, yes. Nyota ya moyoni ikipanda, nyota ya moyoni ikipanda, nyota ya rohoni ikipanda, nyota ya rohoni ikipanda, oh, cheo inapanda. Nyota ikipanda, cheo inapanda. Nyota ikipanda, mshahara unapanda, mshahara unapanda. Nyota ikipanda, huduma inapanda. Nyota ikipanda, afya inapanda. Nyota ikipanda, mambo yanapanda, biashara inapanda. Oh.